Kwa nini ujisumbue kwa sababu ya kesho? Yeye aliyekusumbukia akakutoa pale ambapo ulivyokuwa ulikuwa, bado yuko na atakubadilisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Bado yuko na ataenda kufanya jambo kipya katika maisha yako. Wacha kujisumbua kwa sababu ya kesho. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kujisumbua vile ambavyo utakula, vile ambavyo utavaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwachie Bwana akusumbukie. Kama alikutoa kwa shida, bado hajabadilika. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama alikupatia mtoto wa kwanza, bado hajabadilika. Hata ule wa pili kwa wakati wa Bwana atakuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama unakutana na changamoto, unaitwa majina, achana na majina ambayo watu wanakuita. Mpatie Bwana nafasi, mwambie Bwana, sumbukia maisha yangu. Utakapomwambia Bwana akusumbukie, yeye atakusumbukia na atakupatia kila ambacho unahitaji katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Hauko jinsi ulivyokuwa. Kuna vitu vimebadilika katika maisha yako. Kuna vitu vimeondolewa katika maisha yako. Kuna vifungo vimetolewa katika maisha yako. Kuna laana zimeondolewa katika maisha yako. Kuna vitu vimeondolewa katika boma lenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo Mungu aliyeona mambo yaliyofanyika katika siri, kinyume na jamii yenu, kinyume na familia yenu, bado hajabadilika, yuko. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kila ambacho unahitaji katika maisha yako siku ya leo, wacha Bwana akisumbukie. Utakapompatia hiyo nafasi, kama vile alikufungua, siri yuko atakufungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema mstari wa 29 wa 30, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo na kesho hutupwa karibuni, je, hata sisi sana kuwavika enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyasumbukia. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema msijisumbue ukiuliza tutakula nini, tutavaa nini, tutakunywa nini, kwa sababu hayo yote mataifa huyatafuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Anakuambia Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji hayo yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anajua unataka kuvaa. Mungu anajua unataka kula. Mungu anajua unataka kunywa. Jina la Bwana lipewe sifa. So anakwambia wacha kujisumbukia kwa sababu hayo ya hayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Muachie yeye akusumbukie, na ukimpa yeye nafasi ya kukusumbukia atakupatia zaidi hata kuliko wewe mwenyewe kujisumbukia. Jina la Bwana lipewe sifa. Atakupatia zaidi hata kuliko wewe kujisumbukia. Kwa hiyo wacha kujisumbua, watoto wangu watakuwaje? Watasoma kweli? Watakula kweli? Watavaa kweli? Mwachie Bwana akusumbukie. Jina la Bwana lipewe sifa. Kazi yako ni kupiga magoti na kumtafuta Bwana. Kazi yako ni kusimamisha imani yako na kumtafuta Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapiga magoti unamwambia Bwana, niko hapa na kungoja kwa sababu ya watoto wangu. Sababisha watoto wangu wavae, sababisha watoto wangu wapate chakula, sababisha watoto wangu wapate school fees. Na kwa sababu umempa Bwana hiyo nafasi, yeye anafanya njia ya wewe kupata kile ambacho unakihitaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Si kukaa tu eti unangojea, unamwachia Bwana akusumbukie na wewe ufanye maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe usimamishe imani yako, upige magoti, umwambie Bwana, kama unataka mwezi huu wa Disemba, kama unataka mwaka mpya watoto wako wang'are, nafasi yako hauna pesa, ni wewe piga magoti, muite Bwana, mwambie Bwana, Disemba hii nimekuachia, nataka watoto wangu wang'are. Mungu, sababisha milango ya fedha na usimamishe imani. Lazima Bwana atasumbukia watoto wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Januari imefika, unamwambia Bwana, sina school fees Bwana, ni wewe nakuhitaji kwa sababu ya watoto wangu wasome. Mungu, simama usumbukie watoto wangu. Lazima Bwana atasumbukia watoto wangu, hawezi akawaacha.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hakuna siku anaacha mwanadamu, hakuna siku Bwana anakusahau. Anasema mwanadamu, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anayemnyonyesha, lakini mimi Bwana sitakusahau, nimekuchora katika vitanga vyangu vya mikono. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawezi akakusahau, ni wewe umpe nafasi asumbukie maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Wajua unaweza kutembea.